Kiliarifu msikiti huo kupewa jina kama hilo ambalo linaaminiwa kukinzana na imani ya Kiislamu. Musa Sala anarejea na taarifa hiyo.
Katikati mwa mji wa Kisumu kuna kibango hiki kilichobandikwa jina la Msikiti wa Yesu Kristu mwana wa Mariamu. Kwa umbali, msikiti huu unaonekana kama misikiti mingine ambayo Waislamu hufanya ibada zao kila siku. Lakini maandishi haya kuashiria jina la msikiti huu yameibua sintofahamu nyingi kote nchini. Hata wakazi wa eneo hili wakishangazwa kuona msikiti unaoitwa Msikiti wa Yesu Kristu.
Jina hili limekuwa ni gumzo ya mtaani, manake watu wengi hata kati yetu sisi Waislamu, kuna baadhi ya waumini wa Kiislamu ambao wamekuwa na utata wakashindwa, hii ni misikiti ama hii ni kanisa ama hii ni nini? Manake wengine hawajawahi sikia misikiti ikiitwa na jina hili.
Na nilipoona hii maandishi ya The Mosque of Jesus Christ ya Waislamu inanisumbua sana juu sijui inamaanisha nini, kwa sababu huwa najua Waislamu huwa wanaamini Muhammad sana. Sasa nilipoona hii maandishi bado inanitatiza, sielewi.
Hata mi imenishangaza wakisema the Mosque of Jesus Christ. Kulingana venye Waislamu hapo nyuma nyuma kwao ama hiyo kidini yao hawakuwa wanajua kuhusu Christianity.
Lakini lisilojulikana na wengi ni sababu ya msikiti huu kupewa jina hilo. Kipande hiki cha ardhi kilipewa Waislamu wanaoishi katika eneo hilo na serikali mwaka 1985, lakini inadaiwa kuwa ardhi hiyo ilinyakuliwa na kanisa la SDA mwaka 2010.
Na baada ya muda mrefu katika mwaka wa 2010 tukaja kushtukia wenzetu SDA au wanaoshiriki kanisa ya SDA wana stakabadhi ya uwanja huu, ikimaanisha title deed.
Baada ya kugundua hilo, chama cha Waislamu mjini Kisumu kiliwasilisha kesi mahakamani kupinga unyakuzi huo. Mahakama ya Kisumu ikiamuru kuwa Waislamu hao warudishiwe kipande hicho cha ardhi.
Ikabidi tuanze kwenda kotini kupitia wakili wetu, na mambo ikajivuta kama vile kawaida, kwa sababu ilikuwa si jambo ndogo. Na hadi mwaka huu mwezi uliopita, alhamdulillah, tuliweza kupata judgment ya sehemu hii, na mahakama ya Kisumu ikaweza kuamuru ya kuwa Waislamu ambao ndio walikuwa watu wa kwanza kuomba maeneo haya waweze kupewa nafasi.
Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Sheikh Musa Ismail Haji, waliupa msikiti huo jina la Msikiti wa Yesu Kristu ili kuweka kando tofauti iliyokuwa kati ya pande hizo mbili. Uamuzi huo ukiwafurahisha baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
You know there has been a dispute between the Muslims and the Christians about this land. And then the Muslims got the land. So we are extending the olive to the Christians by naming the mosque the Mosque of Jesus Christ, the Son of Mary, and sharing with them that we are not what you think. You are the closest to us. This is what our Quran says.
Wenzetu walikuwa wana nia ya kujenga nyumba ya Mungu. Hivi ndivyo tunavyo amini walikuwa wanataka kufanya hivi. Na maadamu ardhi hii Waislamu wamekabidhiwa, sasa sisi pia vile vile tumejenga hiyo hiyo nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna mzozo na tunakaribisha kila mmoja ili tuweze kuendesha gurudumu la dini.
Hiyo maandishi imenifurahisha juu awali tulikuwa tunadhani tuko grupu mbili, Waislamu kwa Kristo, lakini nikiona hiyo maandishi kwa sahihi vile waliandika imenifurahisha kwa sababu saa hizi naona tu kama tuko tu pamoja ndani ya Yesu, juu kama Waislamu washaandika the mosque the Son of Mary hapo, tuko tu sawa.
Ijapokuwa inaaminika kuwa hatua hii inakinzana na imani ya jamii ya Kiislamu, Waislamu huamini kuwa Yesu Kristu alikuwa nabii.
Musa Salah, TV47.